Here we are. Hii ndo itakuwa sehemu ya The African Princess ambaye ndo mimi ambaye nitakuwa niko hapa. Ndo nitakuwa nalala hapa. Of course. Hii ni similar na room ambayo msanii Alikiba pia atalala, ambayo iko chini. Tunasubiria katika phase ya pili, akija tutamkabidhi. Sisi tunafunga studio humu ndani, especially mimi niko katika harakati pia za kutengeneza album. Kwa hiyo nafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. So nitafunga studio, kuna vitu vingi sana vitafanyika hapa kwenye Nandy Festival.
Okay.
Yeah, so this is it. And jiko langu, of course mimi napenda kupika mwenyewe.
Tambulishe jiko kwanza. Jiko. Jiko
Haya sasa. Na jiko kama unavyoona litahusu.
Kwa hivyo ukimisi chakula unapika.
Napika chakula, napenda kupika chakula. Mtakuwa mnakuja mara kwa mara, nikiwa nimeshindwa chakula, nitakuwa na jamani nguo hiyo. Ndio kama mnashindwa, ndio kama mna nanilio.
Sawa.
So karibuni.
Asante.
And this is my room.
Niko sawa.
Jamani, hadi room.
Wow. Wow, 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 wow. Welcome Nandi.
Na mimi nimewelcamisha. Okay. Kabla yote 9:10 nimuite Gati kwanza. Gati Event. Popote ulipo.
Kama tutengeneze kwanza.
Yes, huyu ndo Gati Event ambaye ame decorate nje mpaka ndani. Nyumba nzima imedecoratiwa na Gati Event. Shout out to her, ni kijana mdogo, binti mdogo kabisa, mwenye vision, mwenye ubunifu. Tupo naye hapa siku zote kwa sababu tuko very complicated kidogo na anajua, kwa hiyo kila siku tunataka nyumba ibadilike iwe hivi iwe vile, yani msanii aone kuna kitu special. Kazi ilikuwa kubwa kweli kweli.
Very nice.
But we are glad tumetimiza na wasanii wamefurahi. Nimefurahi kila msanii ambaye anaonyeshwa chumba chake anafurahia. Wamefurahi kuanzia nje, wamefurahi mpaka ndani. Yes. Hadi choo.
Kila mahali.
Hi. Taa gani nawasha? I think tai. Okay, this is my toilet. Na hapa ndo nitakapokuwa naoga nikiwa nimerelax. Thank you guys.
Umeblush.
Na blush. Asanteni sana. Ni muda wa kubadilisha nguo imefanyika.
Mimi sina.